Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Fadhakkir innama anta mudhakkirun lasta alayhim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisabahum. Tunaondokea kwenye aya 21 ya Suratul Ghashiya, baada ya Allah kutoa dalili na hoja za kuonyesha uwepo wake na ukubwa wa nguvu zake. Aya hizi kuanzia 21 mpaka mwisho wa sura anatoa maagizo kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam kutekeleza wajibu waliopewa kadiri ya uwezo wake. Unaweza ukapewa jukumu na halafu ukafanya israfu katika kulitekeleza, ukapitiliza mipaka. Sasa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama kaambiwa atekeleze jukumu alilopewa kiasi ya haja. Hajaambiwa walazimishe watu, wala hajaambiwa atumie nguvu kuwaelekeza watu anakotaka. Yeye ni kufikisha ujumbe, alafu waliofikishiwa ujumbe wana khiari yao na wako huru kufanya maamuzi. Kuna mwingine anaweza akaambiwa haki akaifahamu haki, lakini akasema nimeifahamu lakini siitaki, kama alivyofanya Ibilisi na kama walivyofanya wana wa Israeli. Wamesema sami'na wa asaina, masikio maagizo tumeyasikia lakini hatuyataki, tunayakataa. Sasa ikitokezea kesi kama hii kwa aliyepewa jukumu, isimpe pressure. Nimeambiwa hawa watu niwaelekeze, lakini hawataki kuelekea. Kama hawataki, wacha wakugomee wote. Wewe kazi yako uwafikishie ujumbe. Kama ujumbe umefika, wewe huna kosa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Fadhakkir innama anta mudhakkirun, basi kuwa ni mkumbushaji. Kumbusha, uwakumbushe watu kile ulichotakiwa kuwakumbusha. Wafikishie watu ule ujumbe uliotumwa uwafikishie. Innama anta mudhakkirun, hakika wewe ni mkumbushaji tu, au kwa lugha nyingine wewe ni mfikishaji tu wa ujumbe. Lasta alaihim bimusaitirin, hujawa wewe kwao ni mlazimishaji, hujaambiwa uwalazimishe. Waelekeze kunakotakiwa, watahadharishe na kusikotakiwa. Alafu wao wameumbwa na akili zao timamu, wana macho, masikio, moyo, wanao uwezo wa kufahamu ujumbe na kufanyia maamuzi. Wakiamua kukataa, kukataa kwao hakutokudhuru wewe. Huji kuadhibiwa kwa sababu mbona watu wengine hawakusilimu, mbona watu wengine hawakuamini. Wewe unaweza ukaja ukaadhibiwa au ukawajibishwa kwa nini ujumbe uliotumwa hukuwafikishia. Sasa kama umewafikishia, kazi yako imeisha.
Lasta alaihim bimusaitirin, hukuwa wewe ni mlazimishaji, mtenzaji nguvu. Wewe fikisha. Illa man tawalla wa kafar, ila yule ambaye baada ya kufikishiwa huo ujumbe uliofikishwa kwake kaupa mgongo akakufuru. Tawalla, haki imewekwa mbele yake akaipa mgongo, kaikataa. Wakafara, na akakufuru. Fayuadhibuhu Allahu al'adhab al-akbar, mtu kama huyu Allah atakuja kumwadhibu adhabu kubwa, na adhabu kubwa ni ya milele ya akhera, motoni. Adhabu ndogo ndogo ni zile zinazotokea hapa duniani za kumshtua mtu kama ana akili atanabahi ajirekebishe, kama Allah alivyosema, falanudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbari, tutakuwa tunawaonjesha watu hapa duniani adhabu ndogo ndogo, ili kama wana akili ziwasaidie kufahamu ukweli, waseme kama haya ya duniani yako hivi, tunakokwenda itakuwaje? Warudi wafate utaratibu. Illa man tawalla wa kafara fayuadhibuhu Allahu al'adhab al-akbar, ila atakaye panyongo mawaidha na akawa na kibri akakufuru, huyo Allah atamuadhibu adhabu kubwa. Inna ilaina iyabahum, hakika kwetu sisi ndiyo marejeo yao. Wapo duniani leo wana furaha na maisha, lakini mwisho wa maisha yao ya duniani wanarudi kwetu. Thumma inna alaina hisabahum, alafu kurudi kwetu sio yameisha, ni jukumu letu kuwahesabia, kuwapa hisabu umri ulioishi, mambo uliyoyafanya, mangapi mazuri, mangapi mabaya, malipo yako yakoje, utayakuta mbele ya safari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma tafsiri ya aya hizi kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Fadhakir innama anta mudhakirun, basi kumbusha ewe mtume, hakika wewe ni mkumbushaji tu. Lasta alaihim bimusaitirin, ukuwa wewe kwao ni mlazimishaji. Maana yake ni kwamba fadhakir, ai maana yake fa'idhhum ya Muhammadun wa khawifuhum. Fa'idhhum, basi kuwa na tabia ya kuwapa mawaidha, wape mawaidha mara kwa mara. Wa khawifuhum, na uwahofishe na shari iliyowakabili huko mbele. Mtu atakayejua ninakokwenda kumbe kubaya, kunahitaji maandalizi, basi atatumia wakati wake kujiandaa. Na yule mwingine anayesema ni uongo mtupu, tunatishana tu, hakuna chochote, atafanya atakavyo, huwezi kumlazimisha. Faidhuhum, wape mawaidha ya Muhammadun, ewe Muhammad. Wakhawifuhum, na uwahofishe, waonye na mambo mabaya yaliyowakabili. Wala yuhimmannaka annahum la yanzuruna wala yatafakkarun, wala lisikupe presha, lisiwe ni jambo kubwa kwako likakukosesha raha ukahuzunika, suala la kwamba wao hawaangalii unachowaonyesha wala hawakitii maanani kwa kukizingatia. Unampa mawaidha, hazingatii chochote, anasema jeuri, anafanya ufedhuli. Haya yasikushughulishe, muradi ushamfahamisha mtu ukweli ulivyo, mambo yaliyomkabili hapo mbele, wajibu wako utakuwa umeisha. Huyo mtu keshafikishiwa message, na siku ya hisabu atakuja kuambiwa kwa nini ulifikishiwa ukapuuza. Fa innama anta wa'idhun wa murshidun, kwa hakika jukumu lako si zaidi ya kuwa wewe ni mtu wa kutoa mawaidha, kuwanasihi na kuwaelekeza kwenye haki. Mnachotakiwa hapa kufanya ni hiki.
Mafanikio yenu yako hapa, salama yenu ni kufuata utaratibu huu. Hii ndo kazi yako. Wahamasishe kadiri iwezekanavyo, wape mawaidha, waelekeze, waonye. Hiyo ndo kazi yako. Lasta alaihim, hukuwa weye kwao, bimusaitirin au bimusaitirin, inasomeka kwa sadi na kwa sini pia. Hukuwa weye kwa watu hawa bimusaitirin, kwamba ni mtu mlazimishaji. Lasta bimusallatin alaihim, wewe kama mtume hukusalitishwa kwao, hukulazimishwa juu yao ya kwamba hawa ukitaka salama yako lazima uhakikishe wamesilimu. Maana ingelikuwa ni hivyo hata yeye angekuwa yuko mashakani. Fikisha ujumbe wangu kwa watu na uhakikishe wote wamesilimu. Kama kutakuwa na watu hawakukuelewa, una maswali ya kujibu, hapo angelikuwa anapaswa kupata presha, lakini hajapewa jukumu kiasi hicho. Yeye ni mtu wa kutoa nasaha, maelekezo, kuwafahamisha watu njia ya sawa, awatoe kwenye viza, awaelekeze kwenye nuru. Lasta bimusallatin alaihim, hukuwa wewe ni mtu uliyesalitishwa kwao, ukakalifishwa mazito ya kwamba lazima waamini. Wala qahirin, wala wewe hukuambiwa uwateze nguvu, utumie nguvu kuwalazimisha. Hukuwa hivyo, hilo sio jukumu ulilopewa. Hata tujabiruhum ala limani, hukuambiwa utumie nguvu kadiri iwezekanavyo ili uwalazimishe kuamini, kama watu labda wanavyofanya. Huyo hakikisha anajiunga na sisi, akitaka asitake. Kama hataki, kamata familia yake, uwa wawili watatu, fanya hivi. Hapana, wewe si jukumu lako hilo. Hujakalifishwa uwalazimishe kuingia kwenye dini ya Allah kwa nguvu. Na Allah amesema, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi kufanya jambo ila kwa kile ambacho kiko ndani ya uwezo wa hiyo nafsi. Hata kwenye majukumu ya kiutendaji, mtu hawajibishiwi jambo ambalo liko nje ya uwezo wake. Kama itakuja jukumu la jumla jamaa la fanyeni hivi, basi dharura imezingatiwa. Atakayekuwa hawezi, atakayekuwa mgonjwa, atakayekuwa na hivi, basi afanye hichi badala ya hichi. Dini ni nyepesi. Pia Allah amesema, wama jaala Allahu fi dini min harajin, Allah hajajalia kwenye dini uzito wowote. Dini nyepesi, lakini hiyo nyepesi pia watu inawashinda. Millata abikum Ibrahim, dini hii mwenendo wenu wa maisha ni mila ya baba yenu Ibrahim. Kwa hiyo ni dini nyepesi, inakubaliana na maumbile ya binadamu, inakubali nyudhuru, dharura. Kwa hiyo mtume kaambiwa jukumu lake ni kuhakikisha ujumbe aliopewa anaufikisha kwa watu. Watakaoupenda ni kwa faida yao wenyewe, na watakaouchukia hasara wataiona wenyewe. Hapa mtu haoni hasara wala faida ya mambo ya baadaye, lakini mpaka utakapokuja uhalisia ndo mtu atafahamu kile alichokuwa anaambiwa. Illa man tawalla wa kafar, ila mtu atakayepuuza baada ya kuambiwa fanya hivi, yeye mwenyewe akasema mimi sioni faida yake, fanyeni wenyewe bwana, mimi Mungu hajanijalia. Hajakujalia na yeye ndo katoa order, command, fanya, na wewe unajua kwamba inakuhusu amri. Anasema hajajaliwa. Sasa kujaliwa kwake labda alitaka itumike nguvu, sasa alazimishwe, lakini ana akili timamu, maneno kayasikia, kafahamu maana, madhumuni, malengo, makusudio, kisha anasema sijajaliwa. Ujaliwe nini tena? Sasa illa man tawalla wa kafara, ila atakayepa nyongo hayo maagizo yako, huo ukumbusho wako, wakafara, na akakufuru akaukataa. Ushamwambia lakini kakataa. Huyu kama ujumbe ulimfika na akaukataa, Fayuadhibuhu Allahu al-adhab al-akbar, huyo Allah atamuadhibu adhabu kubwa. Bimaana lakin man a'rada anil wa'dhi watadhkiri, lakini utakapofanya kazi ya kuwaidhi na kukumbusha, man a'rada anil wa'dhi, atakayepuuza hayo mawaidha, watadhkiri, na ukumbusho utakaowakumbusha, wakafara billahi ta'ala, na akamkufuru Allah mtukufu alqadiri, mwenye uwezo wa kila kitu, fayuadhibuhu Allahu aladhab alakbar, mtu huyo Allah atamuadhibu adhabu kubwa. Fayuadhibuhu Allahu, mtu atakayepuuza ujumbe wa mtume Allah atamuadhibu binari jahannam, kwa moto wa jahannam, addaimi, ambao ni wa kudumu. Addaimu adhabuha, adhabu yake ni ya kudumu. Hapa hata kama utaishi miaka 1000 inaisha. Hata kama ulikuwa una shida ya muda mrefu itatoweka, mwisho utapumzika na hiyo shida. Lakini akhera shida yake haina mwisho, kwa sababu kuna maisha ambayo hayana mwisho tena. Kwa hiyo adhabu ya duniani ni ya mpito tu, vyovyote itakavyokuwa, hata ikidumu kwa muda mrefu itaisha, lakini adhabu ya akhera haina mwisho. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, wa innama qala al-akbar, Allah ameisifia adhabu hiyo akasema ni adhabu kubwa. Liannahum, kwa sababu hawa makafiri wenye kupuuza ujumbe wa dini, udhibu fi dunya, walipewa adhabu ndogo ndogo hapa duniani. Biljui, wakati mwingine watu hupatwa na vipindi vya njaa, shida ya chakula, maisha yakawa yana usumbufu. Ni adhabu, lakini ni adhabu ya muda na ni kwa lengo maalum. Unapewa minor punishment, labda ukumbuke, la, nimekosea, ujirekebishe, urudi ufate utaratibu. Walqahti, wakati mwingine hupelekewa ukame, mvua ikakosekana, ardhi ikafa, haioteshi chochote. Walqatli, wakati mwingine huingia vitani, wakauawa wengi, wakapoteza ndugu, marafiki, wazee, jamaa. Walasri, na katika vita wakati mwingine huwa wanadhalilika kwa kukamatwa mateka. Zote ni adhabu za Allah aliwapa makafiri. Sasa duniani wamepewa adhabu ndogo ndogo kama tulivyosoma katika sura hiyo ya Alif Lam Mim Sajda, inasema walanudhiqannahum min aladhabil adna, makafiri hapa duniani tutawaonjesha adhabu ndogo ndogo za duniani, duna aladhabil akbari, kabla ya hiyo adhabu kubwa ya motoni milele. Adhabu ndogo ndogo zina kusudio maalum, la'allahum yarji'un, ili wapate kurudi kwenye haki. Jua nimepewa adhabu hii kwa kosa fulani, maana yake nisirudie tena kosa. Ukirudi ukakubali kutekeleza yale uliyopaswa kutekeleza, Allah anakusamehe, unaondoka vizuri. Kwa hiyo adhabu za duniani, mashaka ya duniani ni adhabu ndogo ndogo. Adhabu kubwa ni adhabu atakayopewa mtu akhera. Hiyo haina toba wala istighfari wala haina nilikosea nisamehe. Hayo mambo umepewa fursa hapa hapa duniani za kukiri makosa, kutubia makosa na ukasamehewa. Ukiondoka hapa na makosa yako ya kwenda kukutia hatiani mbele ya safari, maana yake umenunua adhabu kubwa. Aya au sura imemalizia kwa kusema kwenye aya zake za mwisho, inna ilaina iyabahum, watu wapo duniani kwa muda, lakini marejeo yao ni kwetu. Wakimaliza muda wao wa kuishi duniani wanarudi kwetu. Tunarudi kwa yule yule ambaye akatuvumbua na akatuleta hapa kwa mara ya kwanza. Ai, maana yake ilaina wahduna, ni kwetu sisi tu pekee. Rujuuhum ba'da almauti, ndiko kwenye marejeo yao viumbe wetu baada ya mauti. Kitendo cha mtu kufa duniani ndo anarudi kwa Mola wake. Anaweza akarudi vizuri au akarudi vibaya, akarudi kwa kheri au akarudi kwa shari. Inategemea mwenyewe alivyotumia umri wake na mambo gani alifanya. Ilaina wahduna, ni kwetu peke yetu, ni kwa Allah tu.
Rujuhum, ndiko kwenye marejeo yao viumbe, baada almauti, baada ya mauti. Thumma, kesha, inna alaina hisabahum, hakika ni jukumu letu kuwahisabu, kuwafanyia tathmini. Umeishi miaka mingapi? 85. 85 uliitumiaje? Asikufanya kitu. Ukufanya kitu kwa sababu gani? Basi tu. Haya basi malipo yako ni moto. Thumma inna alaina wahduna, kesha ni kwetu sisi tu, hisabuhum, ndiko kunako hisabu yao, wajazauhum, na malipo ya amali zao walizofanya duniani. Mwisho huku shekhe ametuwekea maneno kayaita tanbih. Ruya, imesimuliwa anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kwamba Umar ibn al-Khattab khalifa wa pili wa Waislamu baada ya kuondoka Mtume, lamma qadima Shama, alipokwenda kwenye mji wa Sham. Umar kiongozi wa dola ya Kiislamu, na nchi zote ambazo zilikuwa ziko kwenye chini ya himaya ya Uislamu zilikuwa ni kama majimbo au mikoa. Kwa hiyo huko kuna magavana Shamu, Iraki, wapi wapi, Misri. Makao makuu ya dola ya Kiislamu wakati huo yalikuwa yako Madina. Kwa hiyo alikuwa Amiri al-Mu'minina hufanya ziara za kikazi kwenda kukagua kwenye majimbo yake, mikoa yake, shughuli mbalimbali za utendaji na usimamizi wa mambo ya umma. Kwa hiyo kuna siku Umar alifanya safari katoka Madina akaenda Sham. Na Sham ni eneo pana kwa wakati huo, linajumuisha hiyo Syria, Lebanon, Palestina, sehemu ya Iraki, yote ilikuwa inaitwa Sham. Katoka Madina kaenda Sham. Alipofika Sham Umar, atahu rahibun shaykhun kabirun alayhi sawadun, alikuja mbele ya kiongozi Amir al-Mu'minina mtu mzima, mwanachuoni wa Kikristo, sijui unamhitaji, lakini ni mwanachuoni mtaalamu wa dini ya Ukristo. Ila wakati huo ikumbukwe kwamba Uislamu ndo unatawala, ila kwenye dola ya Uislamu hawakulazimishwa watu kwamba lazima mkiishi kwenye eneo letu muwe Waislamu, asiyetaka kusilimu out, hakuna hicho kitu. Walikuwa wanaishi watu na dini zao, wanafanya ibada zao, wanaruhusiwa kujenga nyumba zao za ibada bila tatizo, alimradi sharia inayotamalaki kwenye nchi ni ya Uislamu, na wao walapaswa waheshimu. Kwa hiyo huyu ni Mkristo, lakini alikuwa ni raia wake Umar. Kasikia kiongozi kaja, akaenda kutaka kuonana na kiongozi. Falamma raahu Umaru baka, Umar alipomuona yule kizee kashindwa kuvumilia, akalia. Kalia Amiri almu'minin Umar. Faqila lahu, akaambiwa Umar, ma yubkika ya amira almu'minin, kinakuliza nini ewe amiri almu'minin? Innahu nasraniyun, huyu Mkristo tu, unamlilia Mkristo. Faqala, Umar akasema, dhakartu qawla Allahi azza wa jalla, kilichoniliza mimi sio kama mnavyofikiria. Nimeikumbuka baada ya kumuona huyu kizee kauli ya Allah azza wa jalla, Allah mwenye nguvu na utukufu. Amesema amilatun nasibatun, kuna nyuso siku hiyo ya Kiyama zitafanyishwa kazi ngumu. Tasla naran hamia, zitaingizwa kwenye moto mkali. Sasa kinachoniliza, mtu hufikia mpaka umri huu, haki inazungumzwa, hajaielewa mpaka anakufa na ukafiri wake, mpaka ende akaingie kwenye mashaka. Hichi ndo kimeniliza.
Yaani ukijisikia wewe Allah akakuonyesha nuru ukaelewa haki, halafu pia ukathubutu kuifuata, ushukuru. Kuna wengine wana akili na wengine wana akili kuliko wewe, akili ya kuzaliwa wanaitumia kwa maslahi ya dunia, mpaka anakufa mtu hajakubaliana na ukweli. Atauona labda ukweli wakati roho yake inachukuliwa, kwa sababu wakati wa kutoka roho kila mtu huona reality, kila mtu hufahamu ukweli. Kwa hiyo hichi ndo kimeniliza kwamba kuna watu hivi haki inazungumzwa kila siku, kinywa kipana, kang'ang'ania tu na msimamo wake mpaka ujana unamtoka, anazeeka na mambo yake mpaka anakufa nayo. Na Allah amesema watu watakaoipuuza haki atawaadhibu adhabu kubwa. Fabakaitu rahmatan alayhi, kwa hiyo kilichoniliza ni kumuonea huruma huyu bwana, ndo anaondoka hivi tena na makosa yake. Haki inahubiriwa, hajaelewa chochote mpaka leo, anaondoka vibaya. Fabakaitu, nimelia, rahmatan alaihi, kwa ajili ya huruma juu ya huyu mzee, namuonea huruma. Turudie tena mara moja, kwa sababu hapo ndo tumeimaliza tafsiri ya Suratul Ghashia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fadhakir, basi kumbusha ewe Mtume. Innama anta mudhakirun, hakika wewe ni mkumbushaji tu. Simama, sema ukweli, toa mawaidha, wahofishe watu na shari iliyowakabili, wahamasishe kufanya kheri kwa faida yao, lakini huna uwezo wa kuwalazimisha. Kila mtu ana maamuzi yake. Wewe fikisha kile nilichokutuma, waambie hivi, waelekeze hivi, wakataze hivi, haya fanya, lakini usilazimishe, usifosi, wanasema watu wa mjini. Wewe waambie, lakini usifosi. Anakwenda mtu msikitini, anasikiliza mawaidha, akitoka hapo ana mambo yake mwenyewe. Mwanga usiku anageuka mbwa, komba, popo, kwa raha zake. Mwingine anatoka hapo mwizi, kavunja nyumba, kaiba, kafanya hivi, kwa raha zake, kama hajakatazwa kitu vile. Sasa huwezi kumlazimisha mtu, acha, usipoacha nitakufanyia hivi. Hapana. Labda kama kuna sharia umeambiwa ukimkamata kwenye mazingira haya mpeleke kwenye chombo cha maamuzi, alafu izingatiwe makosa aliyoyafanya na mazingira ya kosa, uwepo ushahidi. Mkimgundua kafanya kosa likimtia hatiani, mpeni adhabu hii. Hiyo inafanyika, lakini pasitengenezwe mbinu ya kutumia nguvu, force. Wanaoishi kwenye eneo hili lazima wawe Waislamu, na tukimgundua yoyote hajasilimu tutamfanyia hivi, tutamfanyia hivi. Hakuna nguvu namna hiyo. La ikraha fi din, siruhusu kulazimishwa watu kwa nguvu kuingizwa kwenye dini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu na upotovu ni vitu viwili viko bain, vinajulikana, na mtu yuko huru na ana maamuzi yake. Nini anachagua ni chaguo lake mwenyewe. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billahi, mtu mwenyewe kwa ridhaa yake akakataa kufata vitu vya kutungwa tungwa na viumbe, akamwamini Allah na maamuzi yake, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo ndio aliyeshikilia kishiko imara madhubuti, la mfisama laha, kishiko hicho hakitegemei kuvunjika. Wallahu samiun alim, na Allah ni mwenye kusikia na anajua kila kitu. Kwa hivyo, ewe Mtume, fadhakir innama anta mudhakirun, basi kumbusha, kwa sababu si vinginevyo wewe ni mkumbushaji tu. Lasta alaihim bimusaitirin, hukuwa wewe juu ya watu wako hawa ni mlazimishaji, hujaambiwa ufanye hivyo. Illa man tawalla wa kafara, isipokuwa baada ya kufikisha kwako atakayepuuza na kukufuru, Fayuadhibuhu Allahu aladhab alakbar, mtu huyo akishaondoka duniani pake hapa, Allah atamuadhibu adhabu kubwa. Inna ilaina iyabahum, hakika ni kwetu ndiko kwenye marejeo yao. Hapa sasa hivi kama wasafiri tu, wamepita njia tu, wakiondoka hapa wanarudi kwa Mola wao. Thumma inna alaina hisabahum, alafu ni jukumu letu kuwahisabu, kuwafanyia tathmini, hisabu, alafu tuwalipe kile ambacho duniani walifanya. Tama biauni llahi tafsiru surati al-Ghashiya, kwa msaada wa Allah mpaka hapo imetimia tafsiri ya Suratul Ghashiya. Sura inayofuata ni Suratul A'la, kwa mtiririko tunaokwenda nao. Suratul A'la ni sura ya 87 kwa mpangilio wa sura ndani ya mashaf, na sura hii iliteremka Maka. Suratul A'la min as-suwari al-makkiyya, Suratul A'la ni katika sura zilizoteremshwa Maka. Wa hiya tualiju biikhtisari almawadhi'a alatiya, inazungumzia kwa ufupi maudhui zifuatazo. Awalan, maudhui ya mwanzo, adhati alaliya, inazungumziwa dhati tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa baadhi sifati llahi jalla wa ala, na baadhi ya sifa zake Allah mwenye cheo cha juu aliyetukuka. Wadalaila, pia aya sura hii inazungumzia dalili ala alqudrati walwahdaniya. Dalili zimo kwenye sura hii zinazoonyesha uwezo wa Allah na upweke, kwamba yeye ni mmoja aliye peke yake, hashirikiani na yoyote, hafanani na yoyote kwenye mambo yake ya dhati yake, matendo yake na sifa zake. Ni mmoja kwa maana ya mmoja. Thanian, maudhui ya pili inayopatikana kwenye sura hii, alwahyu alqurani almunazzali ala khatami rusuli sallallahu alayhi wasallam, ni wahyi wa Qur'ani ulioteremshwa kwa huyu mtume wa mwisho sallallahu alayhi wasallam, wa taisiri hifdhihi alayhi sallallahu alayhi wasallam. Pia inazungumzia sura hii jinsi ilivyoepesishwa kwake mtume kuihifadhi. Ni mtu asiyejua kusoma na kuandika, na watu wake pale alipopewa utume wana sifa ya kutokujua kusoma na kuandika, lakini wameletewa kitabu kilichochepesi, wanakihifadhi kwa nyoyo zao na hawatokisahau. Kitabu ambacho kwao ni mwongozo mzima wa maisha. Allah alivyojalia kitabu hiki ni chepesi kukihifadhi, hakina complications zozote. Thalithan, maudhui ya tatu katika maudhui za sura hii, almauidhatu alhasana. Sura hii imetoa mawaidha mazuri, allati, mawaidha ambayo yantafiu biha ahlul qulubi alhayya, wananufaika nayo mawaidha haya watu wenye nyoyo zilizo hai. Nyoyo nyingine huwa zimekufa japo wenyewe wanaishi, lakini ziko nyoyo ambazo ziko hai, ziko active, zinafanya kazi, basi zinanufaika na mawaidha. Lakini nyingine hazifahamu mawaidha. Toa mawaidha mwaka mzima na mtu kakodoa macho anakusikiliza, akiondoka hajafahamu chochote, kaja vile alivyo na anaondoka vile vile. Huyu moyo wake hausomi, kuna some components zimefeli kwenye moyo wake. Wayastafidu minha ahlu saadati wal iman, kwa kupitia mawaidha yanayotolewa kwenye Qur'ani huwa wanapata faida sana kwa mawaidha ya Qur'ani watu walioandikiwa utukufu na waliokirimiwa imani. Wenye imani ndo wanaielewa Qur'ani, wasio na imani hata ikisomwa mbele yao hawaifahamu. Kwa hiyo ni maudhui tatu hizo zimo kwenye sura hii, Suratul A'la. Ibtadaat suratul Karima, imeanza sura hii tukufu bitanzihi llahi jalla wa ala, kwa kumtakasa Allah mwenye utukufu na cheo cha juu, alladhi, Allah ambaye khalaqa fa abdaa, Allah ndiye muumba wa kila kitu ulimwenguni na alikivumbua kila alichokiumba kwa mara ya kwanza. Abda bimaana hakukopia kwenye mfano wa mahala pengine. Sio kwamba katembea akakuta mwingine kafanya vitu na yeye akaja akafanya vya kwake. Hapana, vyote tunavyoviona mvumbuzi wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tunavyovijua na tusivyovijua, tunavyoviona na tusivyoviona, Allah ndiye aliyevivumbua kwa mara ya kwanza. Wasawara fa ahsana, halafu Allah kwa uwezo wake kila alichokiumba kakipa sura, kakipa shape na akakifanya vizuri kwenye sura yake. Kila kilichoumbwa muumba kakifanya katika namna nzuri sana. Wa akhraja al-ashaba, Allah huyo pia ametoa katika ardhi yetu hii majani, wanabati na mimea, rahmatan bil ibadi, hii yote ni rehema yake kwa waja wake. Kabla hajatuleta aliweka nyenzo ambazo zitakuwa ni support ya maisha yetu. Tumekuja, mahitaji yetu yote tunayoyahitaji yameshakamilika juu ya ardhi hiyo. Yamesemwa hayo Allah aliposema sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Thumma, kesha baada ya hapo, tahaddathat anil wahyi wal Qur'an, aya zilizofuata zikasimlia kuhusiana na wahi wa Qur'ani. Wa anasati rasula sallallahu alayhi wasallama, na aya zilizofuata zimemliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam bilbisharati bitahfidhihi hadha alkitabi almajid, kwa kumbashiria kwamba atapewa uwezo wa kukihifadhi kitabu hichi kitukufu, wa taisiri hifdhihi alayhi, na kukihifadhi kwake kutakuwa ni kwepesi, hatosumbuka katika kukihifadhi. Anakuja msomeshaji anamsomesha, akiondoka aliyemsomesha, aliyosomeshwa yote keshayaweka moyoni. Bihaithu la yansahu abadan, anahifadhi masomo anayosomeshwa ya Qur'ani kwa namna ambayo akishasomeshwa hatosahau tena. Akishasomeshwa kimekaa na hasahau. Yamesemwa hayo kwenye sura hii Allah aliposema sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na hutosahau. Illa ma sha Allahu, ila utakachosahau Allah huwa kataka ukisahau. Anachotaka Allah ukisahau utakisahau, unachotakiwa ukihifadhi kitabaki. Innahu, hakika yake Allah, ya'lamu aljahra wa ma yakhfa, anayajua mambo yaliyo dhahiri yenye kuonekanwa na anayajua yasiri yaliyofichikanwa. Thumma, kesha baada ya hapo, amarat, aya za sura hii zimemwamrisha Mtume bitadhkiri bihadha alqurani, atumie Qurani hii kuwakumbusha watu, kama ilivyoambiwa kwenye sura ya 50, wadhakir bilqurani man yakhafu waid, kumbusha watu kwa kutumia aya za Qurani, watakumbuka wale wanaoogopa niliyoyaahidi. Kuna watu wanahakika nilichosema ni kweli na wanahakika wao ndio wahusika, kwa hiyo wanajali sana kufanya preparation mapema, wanajiandaa. Lakini wengine kila wanachoambiwa wanasema ni uongo, hii hatufahamu, si kweli, tunadanganyana. Wanafanya watakavyo na siku zinaenda mpaka umri unamalizika. Kwa hiyo kaambiwa akumbushe, kwa sababu kupitia Qur'ani hii wanakumbuka watu ambao nyoyo zao ziko hai. Amarat bitadhkiri bihadha alqur'ani, aya zimemwamrisha Mtume awakumbushe watu kwa hii Qur'ani, alladhi, Qur'ani ambayo yastafidu min nurihi almu'minun, waumini huwa wanapata faida kwa nuru ya Qur'ani. Wayataidhu bihadihi almuttaqun, na wacha Mungu huwa wanawaidhika kwa mwongozo wa Qur'ani. Kila ikisomwa kwa wacha Mungu, wacha Mungu huwa wanapata mawaidha, zinanasihika nyoyo zao, Wanapata maelekezo ya namna bora ya kufanya mambo yao kwa njia ya kuwapatia faida. Fadhakir, basi kumbusha ewe Mtume, in nafaati dhikra, kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Fadhakir in nafaati dhikra. Aya tuliyosoma leo inasema fadhakir innama anta mudhakirun. Hii kwenye Suratul A'la inasema fadhakir in nafaati dhikra. Hapa alikuwa anafundishwa method of teaching, namna ya kusomesha, kufikisha. Fadhakir, kumbusha, somesha, in nafaati dhikra, kwa namna ambayo mwenyewe utajiridhisha. Hapa nikipita mpito huu, nikisema kwa uslubu huu, kwa watu hawa nikiwaambia hivi, manufaa yatapatikana. Yani anapewa mbinu, ajitahidi kutafuta mbinu bora ya uwasilishaji. Hii inakupa wewe namna ya kuchagua hawa watu ninaoongea nao wa level gani, lugha gani watanielewa, ujumbe huu utafikaje kwa wahusika. Aangalie mazingira, achague lugha na vitu vingine vinavyofanana, asikurupuke tu. Manake mawaidha ndiyo mawaidha, lakini unaweza ukayapeleka mahala sipo, badala ya kuzaa kheri yakazaa shari. Kwa hiyo atafute namna bora ambayo manufaa yatapatikana. Ukienda baa ukaanza qala Allahu taala innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam, unaenda kuwafanyia fujo, unawatoa watu katika mudi pale. Wana visu, wana chupa, wanaweza kuvunja chupa wakakupiga chupa moja tu, utakuwa umeyatafuta kwa sababu hukuzingatia mahala muwafaka, lugha inayostahiki. Pale pale unaweza ba ukatoa mawaidha, lakini lugha gani unatumia ambayo itapokelewa na aina ya watu unaoongea nao? Kwa hiyo Mtume pia akafundishwa adabu ya kusomesha, utaratibu mzuri wa kufikisha, akaambiwa fadhakir in nafaati dhikra. Tutasoma inshallah ukifika wakati wake. Utakapofanya hivyo, kuchagua mbinu ya uwasilishaji, faida itakayopatikanwa ni hii: sayadhakaru man yakhsha, mwenye moyo unaomuogopa Mungu atawaidhika, atafahamu, atakumbuka. Wayatajannabuha al-ashqa, lakini hata ukitumia lugha nzuri namna gani hawatokufuata wote, watayaepuka maneno unayoyasema watu ashqiya, waovu. Mwema atakuelewa na muovu hata akielewa atakupinga tu, kwa sababu kile unachomuelekeza sio hobi yake. Sasa wewe unataka sote twende peponi, huo moto nao umeumbiwa watu, utapata nini sote tukaenda peponi? Kauli kama hizo unazikuta kwa watu vichwa ngumu. Kwa hiyo mwenyewe keshajiandaa na moto upate riziki yake. Mie nitaka niwe wa motoni, usinilazimishe. Haya yote yanaweza yakatokezea. Tafuta lugha nzuri, njia nzuri ya kusomesha, lakini pia watu watagawanyika. Sayadhakaru man yakhsha, atafahamu anayeogopa, wayatajannabuha, na atayapuuza hayo mawaidha au hicho kisomo. Al-ashqa, mtu aliyeshaqii, muovu. Alladhi, huyu muovu ni mtu ambaye yasla nara al-kubra, huyu ndo yule atakayeingia kwenye moto mkubwa. Wa khutimati suratul karima, na imemalizwa sura hii tukufu bibayani fauzi man tahhara nafsahu min adh-dhunubi wal atham. Sura hii mwisho wake imemaliziwa kwa kutubainishia mafanikio atakayoyapata mtu atayejitahidi kuitakasa nafsi yake. Anajitahidi kujiweka kwenye safe side, anajua hii dhambi nikiifanya itakuja kuniudhi siku moja, mwenyewe anajidhibiti. Anajua hili jambo ni la kheri, nikifanya ndo nimeongeza katika hakiba yangu ya mema. Hakubali jema limpite hivi hivi, anafanya. Huyu ndo mtu ambaye anakwenda kwenye mafanikio kwa sababu kesho yake anaiandaa mapema, mahala muwafaka.
Khutimati suratul karima, imemalizwa sura hii tukufu mwisho wake bibayani fauzi man tahhara nafsahu, kwa kutubainishia mafanikio ya mtu anayeitaharisha nafsi yake, minadhunubi wal atham, akaiepusha na madhambi. Anajitahidi kuishi katika hii ardhi bila ya kujibebea mizigo mikubwa. Huyo ndo atakayefuzu. Wazakaha, na anafuzu mtu atakasa hiyo nafsi yake bisalihil a'mali, kwa kufanya amali njema. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Atafaulu mtu atakayekuwa ana dasturi ya kujitakasa, anaishi maisha salama ya kuepuka mizigo ya dhambi na kuto kupitwa na fursa za mema ambayo ana hakika atakuta faida yake. Huyu ndo anayejitakasa. Wa dhakara isma rabbihi, na mtu anayelitaja jina la Mola wake, fasalla, na akashikamana na ibada ya sala, mawasiliano yake na Mola wake yakawa active. Huyu ndo anayefanikiwa. Inna hadha la fi suhufi alula, hakika haya yako katika vitabu vya mwanzo vilivyotangulia kabla ya Qur'ani yenu. Watu waliopewa vitabu zamani walikuwa wanapewa mawaidha kama haya munayopewa nyinyi. Suhufi Ibrahim wa Musa, kama sahifa za Ibrahim na Musa alayhim assalam. Ila nihayati surati alkarima, mpaka hapo ni mwisho wa sura hii tukufu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sabbih isma rabbika al-a'la. Hiyo ni amri Allah anamuamrisha mtume wake, kwa sababu ndiye aliyeteremshiwa Qur'ani kwa mara ya kwanza, lakini mtume keshaishi, muda wake umeisha, keshafariki, hayupo. Aya ipo, ukiisoma ndo unaamrishwa wewe sasa hivi. Ewe mu'min, sabbih isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako aliyetukuka, aliye juu kwa cheo kuliko wenye vyeo wote. Alladhi, Mola ambaye khalaqa fasawa. Pametumika neno Rabb, jina miongoni mwa majina ya Allah, lakini hili neno lina jamu arbab, na watu katika dunia wanao miungu yao tofauti tofauti. Sasa sabbih isma rabbika, takasa jina la Mola wako mlezi. Watu wana maarbabu wao wengi tu. Sasa kwa kuspecify ni rabbu yupi, Allah akasema alladhi khalaqa fasawa. Wewe mtakase Mola wako ambaye kaumba. Hao waola wengine hawajaumba chochote. Muabudu aliyeumba, ambaye kakuumba wewe, akaumba na kila kitu katika dunia. Walladhi, na Mola huyo ni yule ambaye qaddara fahada, kila alichokiumba kakikadiria umbo lake na mahitaji yake, fahada, alafu akakiongoza ili kuweza kukidhi mahitaji yake, kufikia mahitaji yake. Jongoo hana macho, ana miguu mingi, lakini hana mwendo, ila wallahi anajua namna ya kutafuta riziki zake na hafi njaa, kakadiriwa. Kuku analalia mayai, kuku wa kienyeji, lakini akitotoa watoto anatoka nao, anaanza kuwafundisha namna chakula kinavyopatikana. Wanakuwa wanamuona mama yao anavyohangaika, kaenda hapa kapekua kapekua, na vyenyewe vitoto naona vinafanya lile zoezi papa papa, ndo anawafundisha. Lakini mjusi anataga mayai, anayaweka tu kwenye ufa wa ukuta, yanashikana, mwenyewe huyo anatoka anaenda zake, haji kulalia mayai yake. Lakini yakifika wakati wa kutotolewa, mijusi wadogo wanatoka, weshasomeshwa kabisa kujua kuchukua tahadhari. Anajua huyo adui anajificha, hiki chakula anakamata anakula, hiki kwangu si chakula hakinifai, anaacha.
Sio kila kilichoko mbele tu anaokota kama mtoto wa binadamu. Ye mtoto wa binadamu akishika chochote anapeleka hapa, lakini kila kiumbe Allah kakiongoza kukidhi mahitaji yake, haja zake. Qadara, kakikadiria katika umbo, fahada, alafu akakiongoza katika tabia. Walladhi, na huyu ni Mola ambaye akhraja almar'a, hutoa katika ardhi yetu hii mimea. Unachukua mchicha uliopevuka, mbegu zile zinikipukutika zinaota mchicha mwingine. Au mwenyewe unatayarisha shamba, unatilia mbolea ya samadi, unamwaga mbegu za mchicha. Baada ya siku 5 6 unaona vijimche vinatoka, unakuwa unakuwa unapendeza kijani. Faja'alahu ghuthaan ahwa, lakini mmea ule ule ambao mwanzo huwa unavutia, una afya, wa kijani, nao una umri wake, ukizeeka, ja'alahu, Allah hujalia mmea uliokuwa mzuri ghuthaan ahwa, ukawa ni mkavu, majani yake yanapeperuka na upepo. Ulikuwa mbichi mzuri, alafu hunyauka, majani yakaanza kupiga manjano na weusi, yakaanguka na yakaanza kupeperuka na upepo. Yani mabadiliko hayo Allah anafanya, anakuumba wewe mtoto, unakuwa mkubwa, unakuwa mtu mzima, alafu unazeeka, unakuwa na meno yako kamili, yanaanza kuoza moja moja, yanapukutika, unakuwa kibogoyo. Unakuwa na afya mzuri tu, mara yanakukumba maradhi, unalazwa hospitali au unaugulia nyumbani, siku nenda siku rudi. Akitaka Allah unapona, unarudi kwenye uzima, hakutaka inakuwa ndo ntolee. Allah ndo anayeweka na kuondoa, anamuongezea mwingine, anampunguzia mwingine. Ni mambo ambayo anafanya. Kwa hiyo katoa mmea mbichi mzuri, faja'alahu ghuthaan ahwa, huo huo hujalia ukaja ukawa majani makavu yenye kupeperuka baadaye. Yani mzuri leo, lakini una umri wake, ukisha unakufa hata na mmea pia. Na viumbe wengine wote wako hivyo. Kila kinachokuja hapa duniani kina umri wake, kinakaa kwa muda kisha kinatoweka. Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha ewe Muhammad na hutosahau. Utakachosomeshwa hutokisahau. Uwezo wako wa kuhifadhi tutaufanya uwe mkubwa. Illa ma sha Allah, isipokuwa utasahau kile ambacho Allah anataka ukisahau. Innahu, hakika yake Allah, ya'lamul jahra wa ma yakhfa, anayajua mambo ya dhahiri na anayajua yaliyofichikana. Wanuyassiruka lilyusra, halafu jukumu ulilopewa unaliona ni gumu, jukumu la uongozi, lakini tutakurahisishia ulitende kwa wepesi. Wanuyassiruka, tutakurahisishia lilyusra, ulifanye kwa wepesi jambo hili, halina ugumu wowote, kwa sababu wewe umechaguliwa na hujatelekezwa, utasaidiwa, utaelekezwa. Jukumu hili utalitendea kazi kwa wepesi kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sabbih isma rabbikal a'la, takasa jina la Mola wako aliyetukuka. Ai, maana yake nazih ya Muhammadun, takasa ewe Muhammad, rabbaka, umtakase Mola wako. Nazih rabbaka, mtakase Mola wako, al-Ali al-Kabir, ambaye ndiye mtukufu kwa cheo chake kuliko wenye vyeo wote, na ni mkubwa kwa hadhi yake kuliko wakubwa wote. Umtakase vipi? Anahitaji kuoshwa? Hapana. Nazihu an sifati naqsi, umtakase Mola wako umuepushe na sifa za mapungufu ambazo makafiri wanamsifia.
Kama wenye kumsifia Allah bakhili. Laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah amesikia maneno ya watu waliosema kumbe Allah lofa, sisi tumemzidi kwa utajiri. Hawafahamu vizuri walivyoambiwa watu, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani kati yenu yuko tayari kumkopesha Allah? Wakasema la, kumbe Allah kishakumbwa na ukata, kaishiwa, anataka kwetu mkopo, tumemzidi uwezo, kaumba viumbe wengi, wengine wanamshinda kuwahudumia, ndio maana wamekuwa mafakiri, anataka sisi tumlishie viumbe wake. Wakajikweza, wakajiona wao kumbe ni zaidi ya Allah. Sasa hiyo ni upungufu. Wengine wakamsifia na watoto wa kiume na wa kike, wakati Allah kaepukana na sifa hiyo. Wengine wanamsifia hivi, wengine hivi, wanamdhania vibaya. Sasa yeye mtume katumwa aje awaelekeze viumbe wasifu halisi wa Allah subhanahu wa ta'ala, awaepushie viumbe tabia yao ya kuweka sifa za upungufu kwa Mola wao muumba, awafahamishe ukamilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ameambiwa sabbih isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako aliyetukuka. Mapungufu yote wanayomsifia viumbe wanyooshe, wamuelewe vizuri Allah ni nani. Wa amma yaquluhu dhalimun, pia umtakase Mola wako na ile madhumuni ya maneno wanayoyasema madhalim dhidi yake. Madhalimu, watu wasiomuelewa Allah wanamsema vibaya. Sasa wewe nyoosha maelezo, umseme vizuri anavyostahiki, waeleweshe viumbe wake. Mimma la yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala, viumbe wanasema maneno kuhusu muumba, maneno ambayo yako kwenye wasifu asiyostahiki, asiyofanana nao Allah subhanahu wa ta'ala. Minan naqaisi wal qabaihi, wanamsifia Allah na sifa za mapungufu, kama Mungu kapungukiwa, ana upungufu fulani, wewe weka sawa. Wal qabaiha, na wanasifu sifa zinazoonyesha aibu, uchafu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanamkebehi. Kwa hiyo nyoosha maelezo, uweke sifa halisi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, annahu sallallahu alayhi wasallama, kwamba yeye mtume sallallahu alayhi wasallama, kana idha qaraa hadhihi alayati, alikuwa mtume kila anapoisoma aya hii, qala, huwa anasema baada ya kuisoma, subhana rabbiyal a'la, ametakasika Mola wangu aliyetukuka. Subhana rabbiyal a'la. Hiyo aya ni amri, command. Sabbih isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako mtukufu. Sasa kutekeleza agizo hilo, mtume alikuwa anasema subhana rabbiyal a'la. Na ilipofaradhishwa sala, aliwaamrisha masahaba, iliposomwa hii sabbih isma rabbikal a'la, akawaambia ij'aluha fi sujudikum, tasbihi hii ijalieni kwenye sijida zenu. Na ndio maana tukisujudi tunasema subhana rabbiyal a'la. Na ile aya iliyoko katika suratul Haqa au suratul Waqia, aya za mwisho, fasabbih bismi rabbikal azim, akasema ij'aluha fi ruku'ikum, aya hii ijalieni, maneno haya yajalieni kwenye rukuu yenu. Tukirukuu ndo tunasema subhana rabbiyal azim, tukirukuu tunasema subhana rabbiyal azim, na tukisujudi tunasema subhana rabbiyal a'la. Thumma, kesha baada ya hapo, dhakara min awsafihi aljalila, aya za sura hii zimetaja wasifu wake Allah mtukufu, wa madhahir qudratihi albahira, na yale yaliyo wazi katika yanayoonyesha uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala mkubwa. Allah ana uwezo mkubwa. Wa dalaila wahdaniyatihi wa kamalihi, pia zimeorodheshwa Sifa zinazoonyesha dalili ya ukamilifu wa Allah, upweke wa Allah, kwamba Allah yuko peke yake, hafanani na yoyote na hashirikiani na yoyote kwenye sifa zake, dhati yake na matendo yake. Faqala, Allah akasema, mambo haya yanayofuata mfanyaji ni Allah peke yake na hashirikiani na mwingine. Alladhi, Mola wako unayeambiwa umtakase ni yule ambaye khalaqa, yeye ndiye aliyeumba. Kwa hiyo kila kilichoumbwa muumbaji ni yeye mmoja peke yake, hajashirikiana na yoyote. Fasawa, alafu kila alichokiumba kiko sawa. Yani wewe hivyo ulivyo, hakuna hata mtu mmoja alosema nataka nibadilishe umbo, macho yangu badala ya kukaa hivi niweke moja hapa moja hapa, hii pua kidogo ni twist kwa huku. Yani wewe ukipata ajali likabomoka hilo jisura lako, basi utakuwa unaona haya hata kutembea, utakuwa unajiziba jiziba bendeji saa zote, ubakishe macho tu. Ukiulizwa haya kulikoni, kidogo ajali. Vile alivyokuweka Allah vile ndo sawa, na hakuna mtaalamu anayesema hivi sitaki, nataka nibadilishe umbo. Allah ndiye anayeumba na kila anachokiumba akakiweka sawa sawa. Alladhi khalaqa fasawwa, msabih Mola wako ambaye kaumba na kila alichokiumba kakiweka sawa sawa. Khalaqa almakhluqati jami'aha, Allah ndiye aliyeumba vilivyoumbwa vyote. Fa atqana khalqaha, na kila alichokiumba kakifanya vizuri zaidi kiasi hakuna mtaalamu mwingine anayesema anaweza akaboresha akaongeza uzuri wa kilichoumbwa. Wa abdaa sunaha, na Allah ndiye kila alichokiumba yeye ndo mvumbuzi wa hicho kwa mara ya kwanza. Hakuiga kutoka mahala pengine, hakukopia kwa mfano aliyouona kwa mwingine. Allah ndiye badia. Mkiambiwa bid'a ni kitu kipya kilichozuliwa. Sasa Allah ndo badia kila kitu ulimwenguni hapa, yeye ndo kakileta kwa mara ya kwanza. Fi ajmalil ashkali, kila alichokifanya Allah amekifanya katika umbo zuri zaidi. Hivyo alivyokifanya ndivyo ambavyo kinapaswa kiwe. Huwezi kusema kuna namna nyingine nzuri zaidi ya kukifanya. Wa ahsanul hayati, na alivyoviumba Allah kaviweka katika muonekano mzuri. Qala fil bahri, amesema mwanawachuoni aliandika tafsiri inayoitwa Al-Bahri Al-Muhit, ay khalaqa kulla shay'in fasawahu, Allah ameumba kila kitu na akakiweka sawa wakati alipokiumba. Bihaithu, kwa namna ambayo lam yati mutafawita, hakuna ambaye anaweza akaleta tofauti na hivyo, akasema mimi ninaleta hichi kwa muonekano mwingine mzuri zaidi kuliko huu. Hakuna. Bal mutanasiban ala ihkamin wa itqani, ameumba Allah kila alichokiumba kiko vizuri katika muonekano na kimekamilika katika utaalamu. Hakuna namna nyingine bora zaidi ya hivyo ambavyo Allah kafanya. Kafanya vizuri kwa ufanisi wa hali ya juu. La dalalatu ala annahu sadirun min alimin hakimin, ukikiangalia kilichoumbwa na ukajiridhisha kiko vizuri, wallahi hiyo ni dalili ya kwamba kitu hiki kimeumbwa na muumbaji ambaye ni mjuzi na ni mwenye kuweka kila kitu vile inavyostahiki. Kila kitu kakiweka kwa namna ambayo hikma inakidhi. Walladhi, na Mola huyo ni Mola ambaye qaddara fahada, kila alichokiumba kakikadiria kwenye umbo, alafu akakiongoza kwenye tabia, kwenye maisha yake. Kila kiumbe kimepewa mwongozo. Allah kaumba buibui, alafu akamsifia katika nyumba dhaifu duniani ni nyumba ya buibui, yani spider. Lakini nyumba ile ni multi-purpose, haimsitiri na jua, kutwa yuko juani, haimuhifadhi na upepo nyumba yake, upepo ukiwa mkubwa unamsukasuka, lakini pale ndo anapata riziki zake kwenye nyumba yake, zinamjia zenyewe, anakamata vitu muhimu vikubwa kwa afya yake, anakula.
na mambo mengine mengi anapata. Kwa hiyo kaelekezwa na yeye jinsi ya kujikimu. Buibui anaweza akakamata hata ndege, videge vidogo vidogo vinavyojipendekeza, vikinasa pale, kapata msosi wa muda mrefu anakula. Na mwenyewe fasta tukikinasa kitu anaenda kukitia mtando, anambia we ning'inia hapo papatika, ukesha mimi ninapata chakula. Kaumba kiumbe, kila aliyemuumba akamkadiria na maisha yake, mwenendo wa maisha yake. Qaddara fi kulli shay'in mawadhi'ahu, au qaddara fi kulli shay'in khawasuhu wa mazayahu. Kila alichokiumba Allah kakikadiria khawasi zake na akakipa vipaji vyake, bima tajullu anhu aluqul wal afham, kwa kiasi ambacho ukivizingatia viumbe na vile vilivyokadiriwa maisha yao, akili yako inachoka. Yani we mwenyewe unashangaa, unaemewa. Akili za watu zinaemewa, fahamu za watu zinashangazwa na kile ambacho zinakuwa zinazingatia kwa kupitia viumbe. Hata ukiangalia maisha ya sisimizi tu, vijidudu vidogo vidogo, kaa nyumbani kwako, piga deki vizuri, puliza dawa, safisha safi kwenye tiles, mwaga sukari uone, dakika mbili tu sisimizi hao hapo wamefika. Wala hawana simu ya mkononi kwamba wamepigiana, lakini utawaona wapo wanakuja kuchukua mzigo. Au piga nzi wawili watatu waanguke pale, kaa dakika mbili tu uone jamaa hao wanashuka wanakuja kuchukua mzigo. Tena wana vitu vya ajabu vya kushangaza, maana wanaishi katika jamii zao kiumoja na wanagawana majukumu ya kazi. Viumbe wadogo wadogo tu, anaweza akapita sisimizi mmoja yule savea, akikuta chakula anakiweza, anabeba, anaondoka nacho, anapeleka kwenye jamii yake. Kakuta chakula mzigo mkubwa hauwezi, anatoka kwenda kutoa taarifa kamili kwenye jamii yao, kuna mzigo mahala fulani, direction fulani, uzito wake kiasi fulani. Kwa hiyo kama ni chakuja watatu wanne wakachukua, wanakuja wachache tu, unawaona wanachukua wanaondoka. Na kabla hajaondoka, akikuta mzigo kama huo, ana akili sisimizi ya kuweka tag kwamba huu mzigo una mwenyewe tayari. Kwa mfano huo umeua nzi, umemweka hapo, kapita yule, maana wako jamii nyingi za sisimizi. Akipita yule anayewahi, hauna mwenyewe, unamuona kaja hapa kadona tap, kazunguka na huku tap, kazunguka na huku tap, alafu mbio anaondoka, kwa sababu yeye peke yake hauwezi. Na si lazima yeye arudi. Hao wanaokwenda kuwapa taarifa wanafuata njia mpaka wanakuja eneo husika. Wakija wengine wa jamii nyingine wanakuta huu ushawahiwa una wenyewe, na wakisema waibe, shari kubwa inatokea ya vita ya jamii hii na hii. Sasa vidudu vidogo vidogo vina mipango kama hivi. Wanadamu waliopewa akili hawayafanyi mambo ambayo yanafanywa na viumbe wengine wadogo wadogo. Ndio maana Shekhe anasema vikizingatiwa vile ambavyo ni miongozo ya Allah kwenye viumbe wake, akili huwa zinashangaa, zinaemewa. Kwa hiyo kila alichokiumba Allah kakipa hidaya, kakipa guidance, muongozo, kakikadiria kwenye umbile, halafu kikapewa na muongozo wa kujikimu katika maisha mazima. Wahada al-insan, na Allah huyo huyo ndiye aliyempa hidaya, muongozo mwanadamu, liwajhi lintifai, kwa lengo la kwamba anufaike bima audahu fiha. Binadamu naye kapewa muongozo, japo hujitia hamnazo, husema anajitegemea na akili yake, si lazima aongozwe. Lakini binadamu naye kapewa muongozo wa maisha yake kwa namna ambayo anufaike hapa pa muda na huko kwa kudumu anakokwenda. Wahadal an'ama, na Allah huyo huyo naye amewaongoza kawapa hidaya wanyama, ila maraiha, jinsi gani watamudu maisha yao na kupata mahitaji yao ya chakula.
Walau taamalta ma fi nabatati, jengine kama we binadamu utakuwa na mazingatio mazuri, ukaangalia maisha ya miti na mimea, hata na miti nayo, ukipanda mpeshen ni mti wa kutambaa, wallahi unaenda unakuwa unayumba yumba, lakini hutoa sharubu ule, inatafuta mahala pa kushika, upepo ukasukasuka, mara inakwenda mahala, unajikunja, unajizonga, unapanda juu na unaendelea na maisha. Mti pia nao una hisia, umepewa hidaya. Kama unazingatia la walau taamalta, kama utazingatia mafi nabatati, yaliyomo katika mimea, minal khawasi, katika hizo khawasi. We binadamu unazo khawasi, wanyama wanazo khawasi, na miti pia na mimea inayo khawasi. Ukiupanda hapa mti mdogo alafu ukiufunika haupati jua, yani unaulazimisha ubendi, unapinda hivi, unatafuta jua wenyewe. Huubinyi weye kiasi cha kuuficha jua tu, lazima utainama utafute mahala karibu uonane na mwangaza wa jua, na spidi ya ukuaji itakayofanyika hapo, kwa sababu pale unaupa mateso ule mti, unahitaji mwanga wa jua. Kwa hiyo pale utakuwa unakuwa haraka haraka, usogee mbele upate mahitaji yake. Ukizingatia vitu kama hivi, wama fil maadin, hata ukizingatia zile hawasi zinazopatikana kwenye maadini, minal mazaya wal manafia, ni vitu ambavyo vina manufaa mengi kwenye mahitaji ya viumbe kama sisi. Wahtidai linsani, pia uzingatie jinsi binadamu alivyopewa hiyo hidaya. Binadamu naye kapewa mwongozo listikhraji aladwiya, kwa kupitia miti, mimea, wanyama, maadini, mwanadamu anatoa mahitajio yake mbalimbali kwenye vitu hivyo. Tunajisifia tuko kwenye zama za sayansi na teknolojia. Tizama vitu ambavyo mwanadamu anazalisha vinavyotokana na miti, mimea, madini, wanyama, wadudu, tukanufaika navyo. Yote hayo ni katika nini? Uwezo wa Allah, alladhi qadara fahada, qadara fahada. Kwa hiyo sisi katupa hidaya, wanyama kawapa hidaya, miti na mimea kaipa hidaya, wadudu kawapa hidaya, baada ya kukadiria maumbo yao akayapa na akavipa na hidaya. Tunatoa sisi binadamu kutokana na vitu mbalimbali mambo ambayo kwetu sisi yana manufaa, tunajikimu kimaisha. Wala akhira nafia minan nabatati, tunatoa vitu vingi vyenye manufaa kutokana na mimea. Wastikhdami almaadin, pia tunatumia maadini fi san'i almadafi'i wa tairati, tunatengeneza silaha, pia tunatengeneza vyombo vya usafiri, mpaka ndege siku hizi tunatengeneza kwa vitu ambavyo tumewekewa ardhini. Kama unazingatia binadamu vitu hivi, la alimta hikmatallahi al-ali al-qadir, wallahi utajua hikma ya Allah aliye juu kwa cheo na mwenye uwezo mkubwa. Kaumba kiumbe halafu akampa na maandalizi ya kumudu mazingira yake, mara kafanya hichi, kafanya hichi, kafanya hichi. Halafu huyo aliyewezeshwa, aliyekadiriwa, husubutu kusema hakuna Mungu, kama yeye ndo Mungu vile, anajua kila kitu. Kazaliwa hana akili, hana uwezo, hana mali, hana elimu, lakini akipata kidogo katika vitu ambavyo yeye kakadiriwa kuvipata, jeuri yake inakuwa haishikiki. Yeye ndo huwa bosi kubwa, sema hakuna Mungu, siamini kama kuna kufufuliwa. Kuumbwa kutokana na manii mpaka akawa mtu kaamini, lakini kufa alafu akarejeshwa tena haamini. Ujinga unakuwa wa binadamu. Kwa hiyo Allah anajieleza kwa mwenye akili, ndio anasema anaelewa mwenye akili. Alladhi, huyu Allah mwenye nguvu aliye juu na mwenye uwezo, alladhi ni Mola ambaye laula takdirihi, laula takdiruhu, kama si makadirio yake Allah, wa hidayatuhu, na muongozo wake aliyotupa kutuelekeza mambo, lakunna nuhayimu fi dayajiri dhalami, tungekuwa sisi tunaogelea Kwenye viza, kwenye vina vya viza. Yaani tungekuwa wajinga kama wajinga wengine tu, lakini Allah kwa uwezo wake kasema, ninamuumba khalifa, ninampa nyenzo, nimemwekea uwezo wa kutawalia mazingira ya dunia, angalau wakitambua nilichomfanyia anishukuru. Lakini hupatikana binadamu akawa hamnazo, haelewi yote hayo, anaenda tu, siku zinakatika mpaka anakufa na ujinga wake na ukafiri wake. Kwa hiyo sisi kama sikuelekezwa na Allah akatupa na maandalizi ya kujua kutawalia mazingira yetu, tungeishi katika viza vikubwa, ujinga uliotopea, kasairil an'ami, kama wanyama wengine tu. Tangu dunia imeanza, ng'ombe anakula majani mabichi, hata maarifa ya kusema nitafute chumvi nichapuze kidogo hana. Anajitafunia majani mabichi, akanywa maji, maisha yanaenda sana. Kama dume atatafuta jike atoe matamanio, kama jike atatafuta dume azae, basi maisha yameisha. Lakini na sisi kama sikuelekezwa na Allah kupata vipaji tulivyo navyo, tungeishi kama wanavyoishi wanyama wengine tu. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, innama hudhifa almaf'ul, kwenye aya maf'ul imeondoshwa. Qaddara fahada, akhraja almara faj'alahu ghuthaan ahwa. Sasa hakusema qaddara kakadiria nini, kilichokadiriwa hakipo. Qaddara kakadiria, fahada akaongoza. Hudhifa almaf'ulu, imeondoshwa maf'ul, kilichotendewa hakipo, liifadati alumumi, kwa kumaanisha ni vitu vyote ulimwenguni Allah kavifanyia hivyo. Khalaqa fasawa, kaumba akaweka sawa. Vyote ni viumbe, yeye ndo muumbaji peke yake, ndo maana yake. Kila kilichopo ulimwenguni, mnachokijua msichokijua, mnachokiona msichokiona, yeye ndo mfanyaji wake, na kakifanya vizuri pale alipokifanya. Kwa hiyo qaddara likulli makhluqin wa hayawanin ma yuslihuhu, Allah ameweka makadirio kukikadiria kila alichokiumba na kila kiumbe chenye uhai kama wanyama akiwemo binadamu, akakiwekea mambo ambayo yatakuwa ni maslahi yake, na akafundishwa aliyewekewa maslahi namna ya kuyafikia hayo maslahi. Fahadahu ilaihi, kakielekeza Allah kila alichokiumba namna gani ataweza kufikia hayo maslahi yake. Waarafahu wajha lintifai bihi, na kila kiumbe alichokiumba Allah amekitambulisha namna ya kunufaika na hayo aliyowekewa. Ndio nimetoa mifano mingi kwa haraka haraka. Jongoo haoni, lakini anategemea kula katika maisha yake, kunywa katika maisha yake, lakini Allah kamkadiria kwa wepesi kabisa namna gani atapata mahitaji yake. Na vyote viko hivyo, kila kilichoumbwa kimewekwa vizuri kwenye maumbile, halafu kikakadiriwa au kikaongozwa kufikia hayo manufaa yake. Atanufaikaje kila kiumbe kawekewa wasila wa kufikia kwenye manufaa yake. Walladhi, na Allah huyo huyo ndiye ambaye akhraja almara, aliyeotesha juu ya ardhi mimea, yani maana yake anbata ma taraahu dawab, Allah ameotesha juu ya ardhi majani ambayo huwa ni chakula cha wanyama wanaoishi kwa kutegemea majani. Min alhashaishi wal ashaibi, ni majani ya kawaida ambayo wanadamu hawayatumii directly kama chakula, lakini majani yale kwa wanadamu yanakuwa ni chakula kwa sababu wanakula ng'ombe wao, mbuzi wao, kondoo wao. Wakitononoka kondoo, mbuzi, ng'ombe, ngamia, binadamu anakula yale majani kwa kupitia kilicholiwa na hawa wanyama, wakapata nyama nzuri, maziwa tele na vitu vingine. Nimesema habadilishi mapishi mbuzi wala ng'ombe, majani tu yeye ndo chakula chake. We unanufaika na majani yaliyoliwa na ng'ombe, ukasema ng'ombe huyu namtaka, ukasema kwa bei yoyote nitamnunua.
Unanufaika na nyama ya ng'ombe, maziwa ya ng'ombe, mifupa ya ng'ombe, ngozi ya ng'ombe, ukafanya mambo yako mbalimbali. Kastawi kwa majani. Kwa hiyo majani yamemstawisha ng'ombe ambaye wewe umenufaika sana na kupitia huyu ng'ombe au mnyama mwingine. Fajalahu ghuthaan ahwa, lakini kilicho hai kikastawi, Allah huyo huyo hukijalia kikatoweka, kikakauka. Majani aliyoyaotesha Allah yakawa mabichi yanavutia wakati wa uhai wake. Uhai wake huwa unaisha, majani nayo hufa, yakabadilika yakawa makavu, yanapeperuka na upepo. Ai, maana yake fasayarahu ba'da al-khadra, Allah huyabadilisha majani baada ya kuwa rangi ya kijani, aswadan balia, huyafanya yakawa meusi yaliyochakaa, yamekauka. Baada an kana nadhiran zahia, baada ya kwamba ujana wake au ubichi wake yalikuwa yanavutia kweli kweli na kupendeza, lakini hukauka yakawa majani makavu yanayopeperuka na upepo. Na we hivyo hivyo unaanza unavutia kweli kweli, halafu unachakaa. Hata ukiposa unaambia kizee yule nikatafute, ukizuka tu wa makusudi hakutaki, na kumbe ulikuwa ujana wako unatamba na wewe. Wewe ulikuwa mzuri, lakini halafu unachakaa, unabomoka. Wala yakhfa, wala haifichiki, ma fil mara, katika vinavyopatikana kwenye mimea, si jambo lililofichika. Minal manfaa, kwamba kwenye mimea kuna manufaa mengi, ndago, mbayaya, ukoka na nini, kuna manufaa mengi. Baada sairuratihi hashiman balia yabisan, yanakuwa kijani, yanakula mnyama, lakini hata yakikauka bado yana manufaa mengi. Majani makavu yale yanahifadhi ardhi, yanarutubisha ardhi, yanakuwa ni chakula cha viumbe wengine wadogo tusiowaona, ambao ni muhimu kwenye masala ya cultivation, kwenye kilimo. Kwani ukitaka kupiga tuta la muhogo, si unachimbua ukafunika majani mabichi yale ukayapepa, ukasema nimepiga tuta. Yale majani yanabadilika huko chini ardhini, yanakuwa ni mbolea, yanatengeneza nutrients. Kisiki ukikichomeka kinapata pa kuanzia maisha, au vipi? Kwa hiyo majani makavu mabichi haifichiki kwamba ndani yake kuna manufaa mengi tunanufaika nayo. Mengine pia unaweza ukakata ukaambiwa hiyo nyungu safi sana hiyo, ukapiga nyungu, majani tu. Fa innahu yakunu taaman, majani yale yaliyokauka huwa ni chakula jayidan, kizuri. Majani makavu yamekauka, yakunu taaman jayidan, majani makavu yaliyoanguka kutoka kwenye miti yanakuwa ni chakula kizuri mno. Likathirin min alhayawanati, kwa viumbe wadogo wadogo wengi tu. Decaying process, kuoza kwa kitu kilichoko kwenye udongo. Pale kuna vitu vingi vinavyofanyika, kuna viumbe tusiowaona wanashiriki kwenye zoezi lile. Kwa hiyo na wao wanapata pale chakula, wanafanya hiyo kazi, na tija ya kazi yao inakuwa na manufaa kwa mwanadamu indirectly. Haifichiki hiyo kitu kwamba Allah, mzunguko wa maisha, life cycle ya vitu vingi, mwisho wake binadamu ndo mnufaika mkubwa. Fasubhana man ahkama kulla shay'in, ametakasika Mola wetu ambaye kila kitu kakifanya vizuri. Wa a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, ametakasika Mola ambaye kila alichokiumba kakipa umbo lake, kakiumba vizuri kimaumbile, alafu akakiongoza kufikia mahitaji yake. Kutokana na muda, inshallah tuweke aya hiyo. Aya ifuatayo tutakuja kuondoka nayo kwenye darsa ijayo, idha hayana arrahman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako aliyetukuka. Alladhi khalaqa fasawwa, ambaye kaumba kila kitu na akakiweka sawa katika umbile. Walladhi qaddara fahada, na ni Mola ambaye amekikadiria kila alichokiumba alafu akakiongoza kwenye manufaa yake na mahitaji yake. Walladhi akhraja almar'a, Na Mola huyo ndiye ambaye ametoa mimea mibichi mizuri, fajaalahu ghuthaan ahwa, halafu mimea iliyokuwa mizuri mwanzo akaijalia hatimaye inakufa, inakuwa ni majani makavu meusi yenye kupeperuka na upepo. Kwa leo tuishie hapo, wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.